Kwa watoto hawa wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Hili ni jukumu letu na wala sio la mtu mwingine, na ndio maana kauli mbiu yetu ya leo inasema kwamba afya na ustawi wa watoto ni jukumu letu sote. Sawa sawa, ndugu zangu, afya na ustawi wa watoto ni jukumu letu sote. Kwa hiyo sisi Citizen Foundation tumeona tuongoze njia, alafu tutatoa kijiti kwa wengine waweze kuendelea. Lengo ni kuondoa hali ya utegemezi, lakini lengo la pili ni kuhakikisha hakuna mtoto anakosa elimu au anakuwa na hali ya ukatili, kwa sababu mtoto akishindwa kupata matibabu na yenyewe ni ukatili wa kijinsia. Na kama mnavyojua tuko kwenye kupinga ukatili wa kijinsia, siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo hii ina sapoti jambo linaloendelea sasa hivi ambalo kimsingi limezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wetu Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tunaanza leo kwa kusaidia watoto 100 wapate bima za afya. Watoto 100. Hamjaelewa? Watoto 100 Kigamboni, watoto 100 wapate bima za afya. Hii sio tu tunawasaidia watoto kuondolea ukatili, kwa sababu mtoto akikosa matibabu kwa sababu ya fedha na yenyewe ni ukatili. Uongo ukweli? Lakini pia tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Baba wa yatima ni Mwenyezi Mungu. Lakini tatu, tunaisaidia serikali. Kama mnavyojua, tukifanya hivi tumejenga taifa letu. Hawa watoto ndio kizazi cha baadaye. Watoto hao wakishambuliwa na magonjwa, wakikosa elimu bora kwa sababu ya magonjwa mbalimbali, au wakipata changamoto mbalimbali zikazuia kutimiza ndoto zao kwa sababu ya kushindwa kwenda darasani, wamekosa fedha, basi moja kwa moja tumeua kizazi cha baadaye, tumeua taifa la kesho. Kwa hiyo lengo pia la Mheshimiwa Rais ni kuwasaidia na kuboresha maisha ya watoto, na ndio maana ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii na wizara ya afya. Ndugu zangu, sisi tunaiunga mkono serikali kwa kuwasaidia watoto 100 wilaya ya Kigamboni kupata bima za afya. Naomba watoto wangu wale pale waje hapa.
Asante sana Aunty Lily, pia tunaishukuru Foundation Citizen. Foundation Citizen imetusaidia kwenye vitu vingi, vitu mbalimbali. Mfano shuleni inaitwa Queens English Medium School. Tumesoma bure tukiwa wanafunzi 25 ambao tuliotoka katika mazingira magumu. Lakini Foundation Citizen haijatuacha nyuma, imetushikilia na wote tuliokuja hapa ni baadhi tu. Tupo wengi sana na pia wengi wamemaliza form 4, wengine wanaingia mwakani, wengine wapo form 3, wengine bado la saba wanamaliza wapo huko shuleni. Tunashukuru sana Foundation Citizen na pia tunamshukuru Aunty Lily aliyekuwa pamoja nasi siku zote. Anatuhudumia kwa vitu vingi pamoja, kama vile tunakosa nauli za kwenda shule, Foundation Citizen inatusaidia chakula, mavazi. Tunakaa sehemu inaitwa New for Girls Organization. Tuko wasichana peke yetu 60 years wanaotulea Consola na Elia. Mungu awabariki sana Foundation